Ametuma watu yake wengine, MCA mmoja kumbavu kabisa, ambaye tumeenda kuongea mambo ya development ya ukweli, alafu anarudi hapa anasema ati tuliongelea mambo ya impeachment ya governor. Do we have time to speak about Governor Natembeya? Kama angekuwa amefanya maneno mzuri hapa Trans Nzoia, tungeongea mambo mzuri ambayo amefanya. But we don't have time to discuss mtu mwenye hana Trans Nzoia katika roho yake. Tumeamua tufanye kazi vitofauti ili wana Trans Nzoia waweze kufaidika. Ndugu yetu Jirongo ni yeye alianzisha hiyo ukora. Ni kama tochi ilianza kumulika mguu yake ya kwanza. So tufanyie watu wetu kazi. Na tumeamua, mimi nimekaa chini na vijana na wamama na kila mtu. Mambo ya ukabila itakwisha Trans Nzoia. Tunachagua viongozi ambao wako na maono na wako na roho. So ninaongea kwa machungu sana kwa sababu leaders are brainwashing our people, kuchochea watu kwa maneno ya ukabila. It is not right. Tuongelee mambo ya maendeleo. Tukuje tukae hapa tuambie watu. Mimi nilizunguka Kenya hii, nilizunguka Trans Nzoia hii, nikiambia youths wetu wajiregister mambo ya Nyota. Nilizunguka kila mahali. As we speak tomorrow, 1,000 youths ambayo watakuwa pale Eldoret kesho wanaenda kuwa beneficiaries ya mambo ya Nyota. Tulikuwa na wengi walijiregister zaidi ya 9,000, lakini the first batch ya 1,000 kesho wanaenda kuanza kupata pesa zao. Na hiyo ndio kitu ambayo inafaa tufanye as leaders of this county government. Inafaa tushikane tulete maendeleo hapa. Inafaa tushikane tuongee na serikali ambayo iko tulete maendeleo katika Trans Nzoia. Tushikane tuletee watu wetu ambaye wanataka kufukuzwa kwa mashamba yetu na hawana titles hapa Trans Nzoia, ili watu wetu wakae. Sasa mambo ya kelele bila maendeleo, wewe unazunguka Trans Nzoia mzima ukiambia watu sijui funga funga, sijui ni kufunga nini, na yeye mwenyewe amefungua tumbo yake anakula vitu ya mali ya raia. Talking about national politics when we are dying here in Trans Nzoia.